Inaluma sana kwa
Mpaka kuanzia hapa mpaka kufikisha humu muvidole. Kengine kanatokea hapa kanakuya hivi mwa hili lifupa mpaka humu.
Mko mnaluma sana. Wangapi?
Mnane niko nahangaika navo.
Ah, kwa watoto mnane.
Na hivi niko na mjamzito aliniachiaka mpaka hivi, na hii mwezi niko nataka nizale, sijui gisi ndazala, sina hata mwanzo wala nyuma.
Kweko.
Hakuna mama wao alikufaga na wao wakakufa, nikawachukua nikawalia ni wajukuu wa saba.
Kula ni magumu na watoto.
Kukula ni magumu na watoto.
Ndio.
Taisha watu kuna koroga bui na chumvi tunakunywa, mara tulale hivyo na njaa hivyo hivyo tu.
Mpenzi mtazamaji, habari za asubuhi. Naitwa Ramla Majaliwa na leo nakuletea kipindi cha Hodi Hodi Mtaani, na leo nimetembelea kwenye mtaa wa Kavimvira, Avenue Rubenga. Na hivi nataka kuhojiana na mama mmoja. Nimeingia mpango moja, ngoja kwanza tumsikilize mama huyu. Mama jambo.
Jambo mama.
Mama, jinako nani?
Jose.
Mama njoo kunyumba hapa.
Wapi mama, na walipatia kandaro hapa, mwenzetu alinionea huruma. Yangu nyumba iliendaka na mai vyote, vyombo vyote vikaenda.
Uko na bwana?
Niko na bwana, bwana aliendaga ni leo mpaka hivyo ya kuyaga.
Manake hii mafuriko likiatokea haikuweko.
Haikuweko, ndio.
Uko na watoto wangapi?
Mnane niko nahangaika navo.
Uko watoto mnane.
Na hivi niko na mjamzito aliniachiaka mpaka hivi, na hii mwezi niko nataka nizale, sijui gisi ndazala, sina hata mwanzo wala nyuma.
Hivi uko mjamzito? Manake watoto mnane na hivi mjamzito ndio watoto wakenda.
Ndio.
Na hapa unasema unapewa ndaro.
Ndio.
Kwako ilikuwaka ni Mulongwe wala mafuriko ya Kavimvira wala ya Mulongwe?
Kasenga, Kasenga.
Ya Kasenga.
Ndio.
Sawa sawa mama. Na mtu mwanaweza jisikia anaweza kuwa na ile roho ya kukusaidia, anaweza kukutanisha wapi?
Hapa hapa kwa hii ndaro niko na niko
Unachuruzaka biashara gani?
ndatoa vya kuchuruza wapi, sina mtaji.
Lakini sasa ulikuwa na mtai kidogo, ulikuwa unajipiga piga unachuruza.
Nilikuwa najipiga piga mwenzetu wanamke wananibeba huko kumaplaje ya Ndagala, napata ile ulaji kidogo ya watoto, lakini kwa hivi sina mwanzo wala mwisho.
Kuplaje ya Ndagala? Sawa sawa mama, asante. Pia ni Hodi Hodi Mtaani na leo niko kwenye mtaa wa Kavimvira, Avenue Rubenga, na taka ni mhoji mzee huyu, ngoja mtamsikia gisi atatuambia. Tate jambo.
Jambo.
Tate jinako nani?
Kezia na Milenge.
Eh?
Kezia na Milenge.
Tate unaikalaka hapa? Huyu mtoto uko naye hapa ni mjukuu wako?
Ni mjukuu wangu.
Tate, mbona naona mwili uko mdhaifu sana, unagonjwa?
Nagonjwa.
Unasikia nini?
Nasikia ugonjwa wa diabeti.
Diabeti? Ushapata madawa?
Madawa niko naikunywa lakini haifaulu.
Haifaulu. Mbona naona kuna nyangula mkono hivi, mkono nayo inaluma.
Hii mkono iko naluma sana.
Iko inaluma sana.
Mpaka kuanzia hapa mpaka kufikisha humu muvidole. Kengine kanatokea hapa kanakuya hivi mwa hili lifupa mpaka humu.
Mko mnaluma sana. Na mtu kama anaweza jitolea kukusaidia, anaweza kukutanisha hapa hapa. Hapa hapa ndo anaweza kukutanisha.
Ni hapa hapa.
Sawa sawa, manake hapa njoo kunyumba.
Vifaa vinaona.
Kupiga. Sawa tate, nashukuru. Mungu atakusaidia utapona. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, ni Hodi Hodi Mitaani, nami Ramla Majaliwa niko na bibi hapa, nataka nimswali. Tate jambo.
Jambo sana dada.
Tate jinako nani?
Nangu wa kuombola Francoise.
Tate hapa ndo kwenye unaikalaka.
Hapa nilikuya hapa kwa mtoto tu sababu ya ni nyumba yangu iliharibika.
Nyumba yako iliharibika na mai na weye, mai ya Nyangara.
Na mai ya Nyangara.
Na unasema ulikuya kwa mtoto, mnaikala na huyo mtoto hapa?
Mtoto yuko hapa lakini kwenye nilikuwa ni kwingine na hapa kwa mtoto. Mwenye hapa alienda safari.
Alienda safari mwenye hapa, mtoto wako anakuwa na miaka ngapi anaenda safari?
Anakuwa na miaka karibu 5 hivi.
5. Na alikuachia hapa watoto, juu naona kuwa mtoto hapa.
Mm.
Alikuachia watoto ni huyu huyu moya wala ni Biko sita bajukulu yako.
Watoto biko sita.
Na babu yao akwaki tena?
Alikufaka.
Eh?
Babu yabo alikufaka.
Babu yao alikufaka. Sasa tate unaishi aye na watoto? Naona uko nakata matembele pale.
Matembele ya sanfra. Chonga ya sanfra. Matembele ya desa.
Njo batakula watoto sita na wewe wa saba.
Ndio.
Eske bitabaenea kweli?
Na kabunga kabunga katurasa.
Kabunga ka?
Katurasa sita.
Sawa sawa tate. Na mtu mwanaweza kuwa na roho ya mzuri anaweza penda kukusaidia, anaweza kukutanisha hapa hapa. Mwanaweza kuwa na roho ya mzuri anapenda kukusaidia.
Kunikuta tu hapa.
Hapa hapa tu.
Kwa sababu mtoto wangu alinipa chumba. Yame kuikala hapo.
Maka hii chumba alikuwa anaipangisha, alienda anaipangisha. Njoo wewe ukaiwakia emo.
Alitosha wenyewe walikuwa hapo, njoo mimi niliwakia.
Sawa sawa. Sawa tate, nashukuru.
Ndio mama.
Pole tena na matatizo.
Asante dada.
Mungu atasaidia tu.
Asante mama. Na mimi napenda wanisaidie baba.
Unapenda bakusaidie?
Banisaidie sana baba yangu. Banisaidie tu manake kula ni magumu sana. Kula ni magumu na watoto.
Kukula ni magumu na watoto.
Ndio, ndio. Sina amani hata.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kuvala yangu kuvavalisha ni magumu tu.
Sawa, asante. Na pole sana, Mungu atasaidia.
Amina. Asante dada.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia bado ningali hapa hapa Kavimvira, nazidi kuhojiana na wakaaji wa hapa Kavimvira. Watujuze baada ya mafuriko wanaishije na wanaendeleza kazi zao ndogo ndogo kivipi. Kwa hiyo niko hapa nataka niojiane na mama mmoja hapa, ngoja mtamuona. Tuko naye hapa, naingia kwenye upango wake. Hodi.
Karibu. Karibu.
Hamjambo hapa?
Hatujambo.
Habari ya kushinda?
Nzuri kidogo.
Mama jinako nani?
Hamisa Murato Asiapata.
Hamisa?
Murato Asiapata.
Mama unaikalaka we peke umu hii lupango?
Niko na batoto wajukuu.
Uko na bajukuu yako? Bajukuu ba mama abo abakweko?
Hakuna, mama wao alikufaga na wao wakakufa. Nikawachukua nikawalia ni wajukuu wa saba.
Bajukuu ba saba. Sasa mama, mwa hii probleme ya mafuriko wewe unaishi aje? Juu naona sasa vile
Taisha watu kuna koroga bui na chumvi tunakunywa, mara tulale hivyo na njaa hivyo hivyo tu. Ula tuonea imani akitupatia tanga, atupatia kabunga kakigozi kabunga, tunakoroga bui hapo hapo.
Sasa mere hao wajukuu wako wanasomaka?
Ndiyo wanasoma, lakini siku abasome juu abasomi. Hakuna masomo.
Abasomi juu hakuna masomo. Sawa sawa. Juu ya manania maprobleme ya corona njo balistope masomo yote. Mama, lakini uko na kabuchuruzi kadoke unafanyaka?
Naenda kamata mashanje kwa benye ndagala zabo, nakamata karobo ka franga 10,000 ninachuuza, nikipata 500 nakuya nauza viazi, wala 1,000 nakuya nauza viazi tunakula. Wala nikienda kuchuma sombe, naenda kwenda msombe, ninaleta busombe, ninapiga, tunauza kigozi kia bunga bakakonto, tunabasongea tunakula.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia leo nimetembelea kwenye quartier Kavimvira Avenue Rubenga, na kama gisi ulivyoona niliojiana na wamama, na nikizani ni wamama ambao walikumbwa na janga hili la mafuriko, tena ni wabibi ambao washakuwa watu wazima. Ulikuwa nami Ramla Majaliwa na kwenda kumuona huyu Darish Kanziko na kuambia tuko pamoja na ASOV TV. Namuona huyu mwingine ambaye anaitwa Mama Jane, mama wa maendeleo. Mungu akujalie na akupe moyo mama yangu, uwe na roho hiyo hiyo kabisa. Tunaenda kumuona huyu ambaye anaitwa mjomba Victor Toma, mjomba Victor Amisi hapo Swede, nakwambia tuko pamoja na ASOV TV. Watangazaji wote wa ASOV TV, mlikuwa nami Ramla Majaliwa, nawaambia na nyinyi pia Mungu awajalie kwa kazi hii ya kutangaza kwenye ASOV TV, na mmekumbukwa nami Ramla Majaliwa. Asante.